Walienda huko wakasema wanataka kutoa mtu
Abola yitsanga.
Eh, maya atanipigia.
ofisi, ikakataliwa.
Oh.
Wanaomba pesa, ikakataliwa. Hakuna kitu wakasaidia sisi.
Obolakho tata khuta tatambo.
Nataka tena mjue, hata kama hapa kuna walimu, sivyo? Walimu nataka niwaambie, kwa sababu kiongozi ya walimu pia anatoka Vihiga. Nataka mjue hivi, kama walimu, SHA
Wale kwa Ruto sio rais, Ruto sio mtu kuchekea.
Wana.
haitafanya kazi hata mfanye nini, hata Duale akawapatia ahadi gani, hata akisema ataleta ngamia itaenda mbinguni, SHA haitafanya kazi. Ya mwisho nataka kusema hivi, hii serikali vijana wakiuliza ajira, unaambiwa vile vile nitawapeleka Singapore.
Ile sokora uko wapi hapo?
Ukiuliza chakula unaambiwa vile vile tutakujengea soko.
Yaani mitoka itende kale chiendi ayayanga ni technician.
Hata ukiomba ukienda hospitali ukitaka dawa unaambiwa vile vile tutakuletea barabara.
Chiendi khabitofu
Asanteni, muwe tayari, tunaleta ukombozi.
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Wala, dakika moja tafadhali, dakika moja. Waheshimiwa bado wako wengi.
Mama atakuja huko kiwanja.
Harambee! Harambee! Naitwa Daktari Amakove Wala, nasimama County Woman Rep.
Unaona ile gari hiyo?
Nataka kuwaelezea hivi, mimi nilikuwa hapo mbele, Kasongo akiua vijana wetu,
Ile gari ile
BT.
Hiyo wachana na hiyo.
tuliwashika hivi, damu inatiririka, tukarushiwa tear gas, na tunataka kusema Kasongo one term.
Asante sana.
Nataka kualika tarehe 16 mwezi wa 5 hapa Sirembe Shamakhokho kwa medical camp, tuonane hiyo siku.
Daktari atawatibu. Mheshimiwa Barongo kutoka kule Kisii, Obadia Barongo, Barongo engineer.
Haya, Omolandi bana beru, nikisema linda mwananchi mnasema linda Shamakhokho, sawa? Linda mwananchi, linda mwananchi.
Hao kijana wanaweza kutandika bwana.
Mimi nasikia watu wa Kenya Kwanza wakisema wakati mwingi kwamba sisi hatuko watu serious, na mimi nimetoka constituency ya Bomachoge Borabu, nimekuja hapa tu kufanya kura ya maoni ili nione kama tuko serious kufukuza William Ruto ama hatuko serious. Nitingizie kidole ya kuonyesha kwamba William Ruto ni one term. Nitingizie kidole, hiyo sio ya jogoo, hiyo ni ya kusema William Ruto pia watu wapi? Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Mheshimiwa kutoka kule Kisii, Mheshimiwa Anthony Kibagendi. Huyo ndiye anatushikia Kisii County.
Harambee! Harambee! Mimi nataka kuwafunza wimbo moja. Weka mkono namna hii. Nikiuliza people power, mnasema our power. Our power, people power. Sawa? People power. Our power.
Mtambue najua na ndio huko.
People power.
So si anakuja shamama.
Ile chamani lakini nafaa mrudi huko.
Our power. Nyinyi watu wa Shamakhokho, tunawaambia hivi,
Lakini akuja tu shama. Upeleke wewe shamisi.
Nimekwambia tukuje huko mpaka tuende huko.
imefika wakati wa kujikomboa. Sisi tunataka gavana mpya wa Vihiga akuwe Godfrey Osotsi.
Kwa uzuri yake anakuja.
Jambo la pili, tunasema hivi, William Ruto na Moses Wetangula na wale watu wote wako nao, wao wote ni one one. Harambee! Harambee! William Ruto, Moses Wetangula, asanteni.
Ona. Ai unishikie hii simu hivi nimpige.
Asante sana, tupatie mrembo wetu anaitwa Zwena, lakini kabla ya hiyo ninatambua DJ ngoja. Ninatambua uwepo wa Mheshimiwa Clive Gesairo Engoho, mheshimiwa kutoka kule Kisii, na kutambua sana kuna flag hapo nyuma. Karibu Zwena.
Vijana hoye! Vijana hoye! William Ruto. Haya, nataka tuimbe wimbo moja ndio Kasongo asikie huko State House. Sawa sawa. Yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto.
I love that guy.
Asanteni sana watu wa Shamakhokho.
Asante sana Mheshimiwa Arafat, pia anasimama hapa Vihiga County.
Haya, Shamakhokho oye! Vandu vitu Shamakhokho, mirembe mirembe. Mimi ndio Arafat wa Sabatia, na hapa Sabatia, ukifika hapa mambo, ukirudi kule Sabatia utaleta mchezo kwa Mheshimiwa Osotsi. Wale ambao walileta hiyo mchezo, mimi nasema ya kwamba hiyo mchezo sasa ukileta hautaweza kuingia hapa Sabatia.
Asante sana mheshimiwa.
Jambo la mwisho, watu wetu wa Vihiga, tusimame nyuma ya kijana wetu ambaye ni senator, incoming governor, Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Yeye akishika Vihiga County mzima, mimi nashika Sabatia constituency.
Asante, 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 asante sana.
Asanteni sana.
Haya, tunaenda kumaliza. Osotsi ata ngoja tu, Osotsi atatutambulisha wale ambao wamebaki, lakini Shamakhokho, ngoja kwanza, ngoja. Mnanijua vizuri mimi. Nairobi wananiita waziri wa sherehe, si ndio? Mnataka sherehe kidogo? Wacha kwanza tuchape shopping hapa. Hapa Shamakhokho ndizi ni pesa ngapi? Nimeona mama na ndizi pale. Pitisha huyo mama wa ndizi akuje tukule ndizi ya Shamakhokho. Chingokho chilio. Mulina chingokho. Chiliwani. Chiliwana chingokho. Semumbara ngokho. Pole pole. Na mtu asisukume mama yangu, nataka hii ndizi ya green. Tulia DJ. Tulia DJ. Wewe boss, nipitishie hiyo ndizi ya huyo mama tafadhali. Nipitishie hiyo ndizi. Haya, Shamakhokho, hiyo ndizi ni pesa ngapi? Hadi tao moja. Tao moja. Peke yake. Wacha tupatie mama pesa bwana, aende anunue ingine bwana. Mama yangu, hii ndizi na kupiga tao 10 pesa taslimu. Pesa ya Nairobi. Kuja mama. Wacha huyo mama apite wewe. Leta ndizi yangu bwana wewe, usijaribu kuleta ufisadi ya Kasongo hapa. Usilete ufisadi ya Kasongo. Mtu asisumbue huyu mama bwana. Nitakupatia security wangu ukijaribu kumguza atakupiga vibaya. Mama, asante sana. Wewe kijana, songa nyuma. Haya, nini ingine iko Shamakhokho? Hakuna kuku bwana. Hakuna kuku. Hakuna kuku. Semumbare ngoko na byose bana befwe. Mumbare ngoko. Ngoko yosi mai ndere ngoko yenu. Ndere ngoko yenu. Pole pole tu. Pole pole. Shamakhokho wewe. Uko nyuma mko sawa? Nitupe mzigo hapo ama nini? Wewe msidanganye mtu chakula yake tafadhali.
Tafadhali, tafadhali,
Hiyo tabia hatufanyi.
wacheni hiyo biashara.
Hapana.
Mama kuja wewe. Yule.
Usinyang'anye mtu mali yake.
Sasa unanyang'anya huyo mama stock yake yote.
Hawa ni ndugu zenu. Haya, leta kuku yangu wewe. Wapi hiyo mama mwenye hiyo kuku? Ilikuwa mama wewe. Hatutaki mabroka hapa. Hapa Linda Mwananchi hakuna mabroka. Nataka ule mama alitoka na hiyo kuku pale.
Wacheni, msichukue vitu za watu.
Ako wapi?
Msichukue vitu za watu kwanza.
Wewe boss. Ilikuwa mama alikuwa na hiyo kuku.
Msichukue vitu za watu.
Wewe boss, usijaribu kuleta ufisadi hapa. Huyo ufisadi mnapeleka kwa watu wa UDA. Sisi wana Linda Mwananchi kukubali ufisadi. Wewe boss, pitisha huyo mama na kuku yangu bwana. Unachelewesha lunch. Apitishwe asipitishwe? Anipee kuku ama asinipee bwana? Huyu jamaa ananiharibia lunch. Wewe boss, songa nyuma tafadhali. Wacha mama. Haya, mwalimu. Huyo mlo songa tafadhali, songa tafadhali. Haya, imefika ikafika. Na hii nasikia ni kama naweza kula peke yangu tu mtu mmoja. Shamakhokho wewe, hii kuku ni pesa ngapi hapa? Ati 200? 200? Elfu ngapi? 2,000. Sasa nikipiga huyu mama yangu taa tano tu afumaya nikutana na Sifuna.